Yaani mpenzi wangu umejua kunifurahisha jamani. Yaani hayo maamuzi uliyofanya sasa ndo maamuzi magumu ya kiume, na siku zote mwanaume ndo anatakiwa awe hivyo. Yaani unajua mpenzi wangu, muda mwingine kwenye maisha unatakiwa ndo hivyo, ulichokifanyia wewe ndo maamuzi magumu.
Kama kawaida yangu sina cha kupoteza.
Mimi
Mbona mmetujia hivyo?
Habari za sasa hivi.
Nzuri.
Yaani imeanza lini na toka lini umeanza hii tabia ya kumdanganya huyu mtoto kuwa Shela yupo kwangu, hali ya kuwa unajua kila Shela anapotaka kuja kwangu lazima upige simu?
Hayo maswali unaoniuliza, mkijiuliza wewe kwanza uko nyumbani kabla ya kunijia mimi hapa. Lazima uwe na busara na hekima. Maana sahihi ya elimu ni pamoja na kuelimika na tabia njema. Kujitaka na kujifanya umeelimika kuliko wengine, huo ni ukosefu wa hekima bwana. Hivi mke wangu, unaelewa?
Ni haki, ni haki wewe kuwanyanyasa hawa watoto hali ya kuwa hii nyumba ni ya kwao. Mama yao amekufa, amewaachia hii nyumba, amewaachia pesa benki, wasome wafanye wanachokitaka, lakini wewe unawafanyia nini? Ni nini unachowafanyia eh? Kuna kazi ya kuwanyanyasa hawa watoto na kuwatesa, hakuna kingine zaidi ya kukaa na huyu malaya wako tu, mnapoteza muda, mnaofanyia watoto wa watu tabia mbovu.
Mke wangu, hivi unaelewa?
Wewe huwezi kutuelewa kwa sababu wewe ni kibaraka tu, malaya uliokuja kutapeli nyumba za watu. Nisikilize mdogo wangu, hii nyumba ni ya Hawa. Dada yangu amefariki, ameacha pesa, ameacha na hii nyumba. Hivyo usitumie hii nyumba kuwachapia hawa watoto. Hawa watoto ni haki yao, wanatakiwa wakae humu, wafanye kile wanachokitaka wao na sio kuwanyanyasa. Niambie, Shela yuko wapi?
Dada, unamuita mke wangu malaya? Huyu ni malaya? Umepata wapi nguvu ya kumuita mke wangu malaya?
Ndiyo, ni malaya.
Maana sahihi ya elimu ni kuelimika pamoja na tabia njema. Kujitapa, kujifanya umeelimika kuliko wengine, huo ni ukosefu wa hekima. Dada, usifanye maamuzi ya kesho ukiwa una njaa. Kuanzia sasa naomba uondoke. Na sitaki kukuona tena hapa. Ondoka.
Naomba sikiliza, hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yako unasikia. Hii ni mali ya Hawa, wanatakiwa wapate kile wanachostahili kupata na sio kuwatesa. Nataka uniambie Shela yuko wapi na sio kitu kingine.
Jamani, mume wangu si wafukuze tu kwani?
Sawa. Najua unachokitaka. Sasa kabla sijafanya kitu chochote kibaya hapa, naomba uondoke. Naomba unipishe.
Ondokeni.
Ondoka. Hebu mwachie mtoto. Ana wewe dada. Na usirudi hapa.
Safi sana. Yaani leo umejua kunifurahisha. Tuondoke tu nyumbani. Twende, achana nao bwana.
Nataka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Vipi huko?
Poa.
Mbona umekaa kinyonge?
Yaani leo siku ya tatu sijala. Hapa nilipo njaa inaniuma kuliko.
Siku ya tatu? Kwa nini?
Yaani mimi mwenyewe sielewi pale nyumbani. Ila hapa nimetoka huko marafiki zangu. Marafiki zangu wote wameenda shule. Kwa hiyo mimi hapa nimebaki tu nimekaa hapa na watu.
Mimi nina mchongo.
Mchongo? Mchongo gani?
Mchongo ni mambo ya vishandu vishandu.
Vishandu?
Vishandu ni kuiba, Kupola na kukaba pia. Wewe unaweza?
Hapana, siwezi.
Nikukubaliana tu na masharti yangu.
Kuna faida gani?
Faida zipo. Unaweza ukaondoka na 500,000 kwa siku, 200,000 mpaka 300,000.
500,000?
Mimi naweza kukudanganya kitu kama hicho? Ni wewe
Na vipi kwamba tukikamatwa?
kukamatwa, mchawi ni mbio. Sasa hatuwezi kukamatwa.
Ah, sawa. Ila kweli uhakika 500,000?
Huo ni uhakika.
Basi sawa, twende.
Tuelekee.
Nimetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Eh. Sawa, na mimi pia hivyo ndo nimetoka nyumbani sasa hivi, yaani nakuja muda sio mrefu. Wewe usiende popote, wewe nisubiri hapo. We usiende popote, yaani nisubiri hapo hapo. Mimi sasa hivi ndo nimetoka nyumbani nakuja.
Tulia hivyo hivyo, usipiga kelele. Na tobo. Dogo, chukua kinachokuhusu. Acha uoga, nimekwambia chukua kinachokuhusu. Hiyo achia unaakia unashika yako hiyo. Wewe usipige kelele. Nimekwambiaje? Usipige kelele. Potea. Tulia. Sio ya kupiga kelele.
Jamani mwizi! Jamani mwizi! Mwizi!
Nimetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Ehe. We bazoka. Na hilo panga vipi tena?
Sijui nikwambiaje mamangu. Tumetoka kuiba huko na Zero, nimemwacha anakimbizwa.
Unasemaje?
Nimekwambiaje? Tumetoka kuiba huko na Zero, nimemwacha anakimbizwa. Sina mengi ya kukwambia. Acha mimi niende zangu.
Yaani wewe ameshaanza kuelewa wewe, yaani Zero. Zero anatakiwa awe shule jamani, Zero ameshaanza kumuingiza kwenye magenge ya kigaidi. Eh? Mtoto anatakiwa aende shule. Na haya yote amesababisha Tarishi. Mimi nasemaje? Huyu Tarishi kama ndio muhimu wa Zero, Mungu mwenyewe anaenda kulitendea maombi huko.
Nimetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Dada. Dada.
Dada. Dada.
Dada. Amka tuondoke.
Mapambo yupo tayari kwa kunizika, na mie kwake ni kama chambo, ni mda wowote akitaka kunimeza. Nimetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Dada basi jitahidi hata tuondoke.
Siwezi mimi, mwisho wangu ndo hapo umefikia.
Amka basi dada tuondoke.
Zilo siwezi, nimechoka mimi.
Sasa dada, hii sehemu yenyewe ndio ilivyo, unaiona kama hivi. Alafu dada basi twende hata hapo tu.
Nimechoka nakufa.
Usiseme hivyo dada. Sasa sikiliza, nisubirie hapa hapa. Mimi nikaite msaada. Umesikia?
Haya.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Twende, twende, twende.
Ha? Sheila. Sheila. Sheila.
Dada.
Zero. Huyu amefikaje huku polini?
Mimi mwenyewe sielewi. Nashangaa tu yupo huku. Maana mwenyewe nilikuwa nakimbizwa na kuja naye hapa akasema hawezi kuendelea, ndio nikaja kuomba msaada.
Ah, ndo mambo ya kijinga mimi sio yataka.
Ba mjomba, dada.
Sheila, sasa sikiliza.
Dada.
Sikiliza, huyu anaonekana tayari amezidiwa. Hebu naomba nenda mara moja kachukue dawa.
Sawa.
Ili tuangalie jinsi gani ya kufanya.
Mjomba muangalie vizuri. Angalie.
Hilo halina tatizo, wewe hebu hai mara moja.
Nimetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Sheila, Sheila, Sheila.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Sheila.
Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Sheila. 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 Zero. Umeshachelewa tayari. Dada yako amekufa.
Dada. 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 Dada.
Zero. Hata ukiendelea kumuita haisaidii kitu. Tumbebe tumpeleke hospitali.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Dada.
Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Dada.
Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na